Karibu sana popote pale ulipo mtazamaji wa Kajenjere TV. Jina langu ni Ramadhan Amin, lakini pembeni yangu hapa ninaye Hussein Mtitwa, semaji la tawi la Yanga on Fire, moja kati ya jamaa ambao wanazungumza vyema kuhusiana na masuala ya kimpira. Tuko naye hapa tunazungumza kuelekea kwenye kilele cha wiki ya wananchi, ambapo hapo kesho atashuka dimbani kumkabili Polisi ya Kenya, lakini tayari majirani zao kwa maana ya watani zao Simba Sports Club wenyewe jana walishuka dimbani na kuonesha kile ambacho walikiandaa. Maneno yamekuwa mengi kwa yale ambayo yalizungumzwa jana, lakini tuko na Hussein Mtitwa atatia maneno kuelekea kwenye kilele chao cha wiki ya wananchi. Wameandaa nini? Wanatamani kuona nini? Na pengine wanazungumza nini kuelekea kwenye siku hiyo? Bwana Hussein Mtitwa, mambo vipi kaka?
Bana, safi ndugu yangu.
Wema.
Alhamdulillah niko vizuri.
Ndio.
Kwanza niwashukuru sana Kajenjere TV kwa kuweza kunitembelea. Lakini pia niwape ushirikiano. Sasa bila kupoteza muda, ukweli ni kwamba sisi mashabiki, wapenzi na wanachama wa Young Africans, kesho Septemba 12 ni sikukuu ya kitaifa. Siku ambayo inasubiriwa kwa hamu na shauku zote. Shughuli zote za jiji la Dar es Salaam zitasimama ndani ya muda mfupi kulipisha jambo hili la kitaifa. Na ukweli ni kwamba nataka niongee kwa uthibitisho na fakti kwamba ifikapo saa 6 mchana ya kesho, uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa uko full house. Yale maneno ambayo watu wanatuongelea mashabiki wa Yanga kuwa ni wazito kwenda uwanjani, sasa mimi nataka niwasii na kutoa rai kwa mashabiki wapenzi na wanachama wa Young Africans. Twendeni tukawajibu kwa vitendo wale wapinzani wetu, wasiutumie udhaifu wetu, isije ikatafutwa excuse yoyote. Unajiona wewe ni mwananchi, kesho una nafasi nzuri, twende uwanjani tukaisapoti timu yetu, kwa sababu siku ya kesho kwanza tutawapa pongezi viongozi wetu kwa kazi nzuri ya uongozi uliotukuka msimu wa 23-24 kwa kuweza kutupa makombe yote muhimu ambayo tuliyashiriki kasoro kombe moja tu ambalo msimu huu nadhani tutaliendea kimkakati. Lakini pia siku ya kesho tutaitumia kuweza kuwakaribisha wachezaji wapya, benchi la ufundi na yoyote anayehusika katika timu yetu. So niwakumbushe mashabiki kuwa siku ya kesho tuitumie kuwaonyesha hawa wachezaji wetu wapya ambao wamesajiliwa kuwa ukuu. Hii ni timu ya wananchi, lakini pia tuwaonyeshe kwamba wana deni kubwa. Watakapoingia uwanja wa Benjamin Mkapa wakiona ule umati umefurika, yani atmosphere ya uwanja wa Benjamin Mkapa itakavyopendeza kwa rangi mbili, kijani na njano, na wale wenye nyeusi watavaa third kit. Umeona bana? Kwa wachezaji wakigeuka hivyo wakiangalia juu wanaona kabisa hapa tuna deni. Kama msimu uliopita wiki ya mwananchi tuliweza kuvijaza viwanja viwili, kesho tunashindwaje wananchi wenzangu?
Hussein Mtitwa anakuambia wao ndo wakali wa hizi kazi kwa kile ambacho kilionekana jana. Kuna namna kilikusheki kwa namna moja ama nyingine.
Kwanza mimi niseme kwamba mpira ni mtoko na mpira ni starehe kama starehe zingine. Niwaombe wale wenye familia zao, mwenye mke, mwenye mtoto, mwenye mchumba wake, ambebe kesho aje uwanjani, aje apate burudani, kwa sababu tutakuwa na A-list ya wasanii ambao ni wale international artist. Tutakuwa na main artist ambaye ni Zuhura Othman Sud almaarufu Zuchu, lakini pia tutakuwa na Dogo Pattern, tutakuwepo na Hyperman huyu Shifter, katika mashine atakuwepo DJ pamoja na Asumani DJ Ali B. Kwa hiyo burudani zitakuwa nyingi sana. So mimi niwaombe sana mashabiki na wanachama wa Young Africans waje uwanjani kwa wingi, tuujaze uwanja kabla saa 6. Lakini pia wenzetu jana waliwatisha watu uwanjani.
Anasema maana hili tukio la Mbosso, tukio ambalo da sasa nyie mtalipa vipi kaka? Wanakuambia watu wameonesha kitu cha kitofauti.
Sasa hii comeback yao ndo tunawapiga kesho. Unajua tunasemaje wananchi? A single touch, double manifestation. Yaani wananchi ukitugusa mara moja, sisi tunakupa yale mapigo ya kujirudia. Ndio kinachotokea kesho. Yaani alichofanya jana Mbosso kama msanii tunampongeza, lakini amewatisha watu. Mule uwanjani hawakwenda tu watu wazima, walikuwepo watoto wadogo, walikuwepo watu wazima ambao wanasubiri mafao yao. Sasa unapoenda na watu vinyago wamejipaka pakani kama Mad Max mazombi, ubunifu kwake yeye, lakini kwa sisi umewatisha watu. Kulikuwa kuna watu wanaangalia katika TV wana hey, imekuwaje tena namna gani? Lakini mimi nataka niwathibitishie mashabiki wapenzi wa Young Africans, tujitokeze kwa wingi. Burudani ambazo zitatokea kesho uwanja wa Benjamin Mkapa hazitakuwa na mtu ambaye anaweza taka ziandika. Yaani historia kesho itaonyeshwa.
Baada ya mchezo wa jana, kocha Fadlu Davids anasema kwamba kikosi sasa hivi ni kwenda kujiandaa kwa mchezo wa ngao ya jamii kwa kile ambacho kimeonekana msimu uliomalizika. Kocha Fadlu Davids alikuwa anatengeneza kikosi, manake dhahiri shahiri ni kwamba kikosi tayari kimeimarika kwenda kwenye mapambano. Unaona dalili yoyote kwa performance ulioiona jana kwamba mtatetea mataji?
Itosha kusema kwamba Tunamheshimu mtani kwanza kuelekea hiyo dabi ya tarehe 16. Unajua mechi yoyote ya dabi huwa inaga kuzoeleka, hakunaga mazoea, lakini sisi tuna timu nzuri. Tumesajili wachezaji kutokana na maeneo yale ambayo tulikuwa tumeona kuna mtu ambaye ametoka, sasa huyu ataenda kuiziba ile nafasi. Kwa hiyo tumesajili kwa nafasi, lakini pia kwa mahitaji ya mwalimu. So hatujafanya miemko, lakini wao wenzetu unaweza kusema pale waandamizi waliobakia ni wawili au watatu. Sura mpya zimekuwa ni nyingi.
Waandamizi
Hawakosi wawili watatu. Majina mengi sana yametoka. Na jana nimepata nafasi ya kuangalia ule mchezo wao. Kwa kweli naona kabisa yanaenda kutokea, tuseme sio ni mafuriko au gharika. Kwanza tushaziona njia za wapi za kutokea.
sio tena kwenda kupiga nyundo.
Yaani hiyo mwanangu, tutatoa hukumu ya Kipilato. Tutapiga nyundo ya kichwani, alafu pia hukumu ya Kipilato itasomwa mbele ya hadhara ya watu hiyo tarehe 16. Lakini hapa tunazungumzia tukio letu la kesho. Tuna kikosi kizuri, tuna timu nzuri ambayo imesheheni mapro, tuna wachezaji ambao wenye profile kubwa wanaweza kukupa matokeo katika kiwanja chochote kile. So kinachotakiwa tu kwamba shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Ni wasina kuwaomba tena mashabiki wenzangu, hasa tuliokuwepo mkoa wa Dar es Salaam na wale ambao mko mikoa ya karibu, tujitokeze kwa wingi. Ile nadharia ya kusema kwamba mashabiki wa Yanga hawaendi uwanjani mpaka wasukumwe, aidha kuwe kuna kitu cha ziada, basi tuizike ndugu zangu. Tunaumia na haya maneno tunayosemwa, so wanaumia wa viongozi, wanaumia wachezaji, mpaka wanachama wa Yanga. Unajua kuna wanachama wa Yanga alafu kuna mashabiki. Kwa hiyo kuna wale wanachama ambao wanalipia kadi zao wanaumia na haya maneno. So kama kuna shabiki wa Yanga ambaye yupo kesho nyumbani ana excuse yoyote, twendeni uwanja wa Taifa.
Wanasema nyie mnafanya vizuri na nini, lakini wao wanafanya mapema tu, washatangaza tiketi zimemalizika, nyie mpaka leo kesho mchezo unaenda kupigwa, shughuli bado.
Kwanza kuna dhuluma imefanyika kwenye hilo swala la tiketi kwa hawa watani zetu.
Ya nini tena?
Unakumbuka ile mechi yao iliyowekwaga hapo Benjamin Mkapa? Walisema kwamba baada ya mechi kupelekwa kule kisiwani, wale ambao walikata VIPB watazitumia zile tiketi kuingia katika tamasha lao. Sasa jana zilitokea sintofahamu nyingi na kuna clip nyingi sana zimevuja. Ile fungulia mbwa ile. Yaani watu jana nadhani labda vyombo vya usalama viliimarisha sana ulinzi. Kuna namna nguvu ya ziada ilitumika. Kama ingechelewa hata thumni, mageti yangekuwa yanavunjwa. Kwa sababu kuna wale walikuwa na tiketi zao walishindwa kuingia kwa wakati wakiwa naamini kwamba tutaenda kuzitumia hizi, lakini hao cha kushangaza walitangaza kwamba tiketi za VIPB bado tunaziuza. Sasa zile ambazo mlisema watu wazitumie ni zipi, wakati tayari uwanja ulikuwa tayari full house? Kama sio ulanguzi ni nini? Kwa hiyo kuna namna fulani unaona hapa ni sawa sawa, yani walichokifanya Simba ni kuchukua gunia la sukari kwenda kulimwaga feri ili bahari iwe tamu. Uliona wapi mzee? Haiwezekani. Vitu vingine vya kufikirika. Kwa hiyo kuna namna fulani ya wamewafanyia dhuluma mashabiki wao. Umeona bana, kwa kilichotokea pale ni wale ambao wafia timu kwamba hii tumeipenda wenyewe ndio ambao umewaona uwanjani.
Unaona bana, hii haijakaa, unaenda unakata nyingine, jambo lina.
Waliokuwa na tiketi sisi tumewashuhudia. Uwanja wa Benjamin Mkapa nje una baa nyingi kubwa. Wale walikuwa wameangalia pale, hawakuingia ndani. Lakini sisi wenye tiketi, waandamizi wenye timu yetu, wafia timu, kesho tutaingia uwanjani mapema sana. Wallahi wa rasuli, kesho saa 6 mchana Benjamin Mkapa, kama isipokuwa full house, nitafute bro na 50,000 yako. Mimi ni msemaji wa tawi la Yanga on Fire, tunapatikana Temeke hospitali mtaa wa Mombo. Njoo tawini nikupe 50,000 yako. Kama saa 6 mchana ule uwanja sio kuwa full house, njoo tawini nikupe 50,000 yako.
Ya bwana Hussein Mtito ashaniahidi bwana. Kesho Young Africans saa 6 mchana kama dimba lijajaa bwana, nimfuate nikachukue 50 yangu nipite hivi. Sasa hapa sijui dua yangu itakuwaje kaka.
E bana
Au dua iende bwana mpaka saa 6 dimba liwe halijajaa.
kwa kuwasisitiza mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans, twendeni tukauonyeshe ukubwa wetu. Timu ambayo msimu uliopita katika makombe 6 tumechukua yote 5. Unapata wapi wewe nguvu ya kukaa kijiweni, kijiwe cha kahawa, unasema kwamba mimi Yanga alafu uwanjani hatukuone? Hilo ni swala ambalo linaumiza na linatia unyonge. Wachezaji wanatutegemea sisi mashabiki. Shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Anapogeuka, anapouona umati ule umefurika, anajisikia raha, anajiona kuwa mimi nina deni. Na ile inampa taswira kwamba hii timu ni watu ambao wana uchu na mafanikio, hawaridhiki. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tukauonyeshe ukubwa wetu. Tumechukua makombe. Sisi tunachokifanya ni consistency. Pale tulipoishia msimu uliopita tunaenda kuendeleza, hasa hiyo tarehe 16 tunapoenda kumtawanya mtu za kichwa.
Za kichwa tu.
Za kichwa tu baba.
Bwana, huyu ni Hussein Mtitwa, tumezungumza naye vyema kuelekea kwenye kilele cha wiki ya wananchi ambapo ni kesho Ijumaa. Na yeye ahadi ambayo ameitoa hapa ni kwamba kesho majira ya saa 6 mchana dimba litakuwa full house. Waende kuonesha ama wadhihirishe kile ambacho wanazungumza kuwa wao ni wakubwa, wao ndio wenye, wao ni wananchi, waenda kuonesha wananchi wao. Na ahadi aliyoitoa kwamba atanipa bwana shilingi 50,000 kama dimba litojaa majira ya saa 6. Sijui mimi dua yangu itakuwa ipi kuelekea kwenye siku hiyo. Itabaki siri yangu, lakini kikubwa ndio hicho, tutegemee kwa kile ambacho kimeendelea kuzungumzwa hapa kwamba mambo makubwa ambayo yataendelea kuyaona kuelekea kwenye siku hiyo. Kama ambavyo tunajua kwenye matamasha haya kunakuwa na burudani nyingi za kuvutia kama ambavyo tuliona jana kwa watani zao Simba Sports Club ambacho walikionyesha. Kwa hiyo ni vitu vya kitofauti na pengine ndicho ambacho anazungumza kwamba tenda kuonyesha burudani za kutosha. Jina langu ni Ramadhan Amin nikiwa na Hussein Mtito, lakini nyuma ya kamera yupo Junior ambaye anatupa picha angavu kweli. Lakini cha kusini kwamba subscribe, share, comment kuendelea kupata yale mazuri ambayo yanapatikana hapa Kajenjere TV. Mpaka wakati mwingine niseme bye bye.